Ala, niko kwa network kidogo. Niko kwa network kidogo. Najua huyu gavana wenyu Mheshimiwa Gideon tumehudumu naye kwa bunge la kitaifa. Kwa hivyo tukiwa pale alikuwa ananifunza lugha kidogo kidogo. Lakini mwalimu kamili amekuwa ni mheshimiwa wenyu Mama Amina Mnyazi, mama wa nguvu na mtendakazi. Na nashukuru Mheshimiwa Amina na gavana wetu Mama Mbeyu, mama wetu wa kaunti ya Kilifi, kwa mwaliko wenyu kuja kusaidiana na wamama wa Kilifi na hasa hapa Malindi na Lango Mbaya kwa mambo ya economic empowerment. Na vile tulivyoambiwa hapo mbeleni na wenye wamenena mbele yangu, hii kazi ya economic empowerment sio jambo ambalo limetokea tu kwa ghafla, sio jambo ambalo halikuwa kwa mpango wetu. Mambo ya economic empowerment ni mambo ambayo ilikuwa kwa manifesto ya Kenya Kwanza wakati tulija hapa tukawaomba kura. Na mnakumbuka nyinyi watu wa Malindi na Kilifi, wakati Rais William Ruto alitembea hapa, alifika akawaambia ako na mpango ule wake wa bottom up. Na kwa mpango wa bottom up akawaahidi ya kuwa atatoa mama mboga, atatoa wale wachuuzi wadogo wadogo, atawatoa watu wa bodaboda na watu wenye wanabiashara ndogo ndogo pale chini awainue. Akawaambia atawasaidia kupanua biashara zao, atatoa mama mboga kwa jua kali, kwa kunyeshewa na mvua, kwa kupigwa na vumbi, amjengee masoko ya kisasa kama yale masoko yanajengwa hapa Kilifi, masoko 10 na kitu. Hapa Malindi, hapa Shela tuko na soko linajengwa hapo. Jua kali pia huyu Mama Amina Mnyazi na gavana wetu wamemsukuma rais, ameongezea soko la pili, soko la jua kali, ambazo ziwe soko mbili zitakazojengwa hapa constituency ya Malindi. Hayo masoko yakijengwa ni yale masoko ulisikia rais akiwaahidi, masoko ya kifahari, masoko yatakuwa na cold room. Chakula yako ikibaki jioni, kama ni mandizi ama mananasi ama maembe, unaweka kwa cold room yasiharibike. Kesho ukija unatoa, unaendelea na biashara. Kwa hayo masoko, wale wamama wachanga kama hawa ambao naona wakikatika hapa, wenye wako na watoto wachanga, young mothers ambao wananyonyesha watoto, ukienda kwa ile soko, mtoto hatalalishwa tena kwa ngunia kando ya barabara. Atakuwa na chumba maalum cha kulalisha na kunyonyesha mtoto. Akiwa na njaa unamuingiza kwa room, unanyonyesha yeye. Akiacha kulia unamlalisha pale, wewe unarudi kazini. Sio ndio kazi tuliwaomba? Hiyo ndio kazi tuliwaomba. Huyu Mama Amina na Gavana Mung'aro waendelee wasiendelee? Hawa mnasema ni watu wa one term ama two term? Ni watu wa two term. Na ukiwasikiza wale ndugu zetu, sisi tunakuja hapa tunawaambia mambo economic empowerment ili tumuinue mama mboga mwenye alikuwa na stock 2000 anauza mboga ama matunda 2000 ama 3000. Mama Amina apange kwa kikundi chao waongezewe pesa ili wewe mama wa soko, mama mboga, uongezee stock yako kutoka 3000 ama 2 ufikishiwe 10,000, ili soko ya Shela ama ya jua kali ikikamilika, hatutatoa mtu Mombasa ama Nairobi awe mabwenyenye ndio wanapewa soko na Mung'aro. Soko ikikamilika, Mung'aro atapea soko stalls ama maduka yale yako pale sokoni, ipewe mama hapo Mlango Mbaya na Malindi, wawe ndio wenye stall owners kwa soko la Shela na soko la jua kali. Hiyo ni haki, si haki? Ama mnataka tutoe watu mabwanyenye Nairobi, tutoe wengine Mombasa ama Kilifi town, ama wale wa Malindi town peke yake wakuwe ndio mwenye pesa ndiye anaweza pata soko la kisasa? Si mama mboga pia ako na haki? Si vijana wa bodaboda wako na haki? Hayo tu ndio yametuleta hapa siku ya leo.
Na najua tunakemewa na wengi ambao hawajaelewa huu mpango wetu unaambatana aje ama kivipi na ile kazi ingine rais anaendesha wakiwa na naibu wake na magavana ya ujenzi wa masoko, ujenzi wa manyumba hapa kwetu, hapa Lango Mbaya. Si Weru TVC iko hapa, nimeambiwa iko hapa, ni kweli? Hii TVC ya Weru, watoto wenye wanasomea hapo, Rais na Mama Amina wamepanga watajengewa institutional housing kwa ule mpango wa affordable housing, ili wale watoto wetu wanasomea hapa, hata kama mtoto ametoka Magarini, akija hapa kusomea hapa, awe na nyumba ya kisasa ambayo ataweza kuishi akiendelea na masomo yake. Na hayo manyumba sio tu haya ya chuo, pia kuna manyumba ambayo yatajengwa hapa Malindi na Kilifi County. Pale Malindi High School kuna project ya affordable housing ambayo itajengwa. Vile mliona huko Nairobi Mukuru, watu wakipewa manyumba ya kisasa, hata hapa vijana wa bodaboda, mama wa samaki, mama mboga watapata manyumba ya kifahari kama wale watu wa Nairobi. Haki sio haki? Tuendelee tusiendelee? Nyinyi mnajua wakati rais alikuja mlilia mambo ya daraja ya Baricho, si mlilia? Daraja inajengwa haikujengwa? Siyajengwa. Na sio hayo tu, juzi si rais amekuwa hapa kwa matanga ya mheshimiwa gavana wetu, na amewaahidi hii barabara yenu ya Malindi kwenda Salagate ambayo ilikuwa imeundwa na low volume ile ya Kera, sasa itakuwa upgraded iende kwa Kenha ili iundwe vizuri, hata ikipitia gari nzito nzito haitaharibika. Tuendelee tusiendelee jameni? Hayo ndio mambo mlichagulia viongozi. Wale wengine mandugu zetu mnawaona juzi wametoka Nairobi mpaka hapa Kilifi, wanasimama kwa matown kueneza siasa za ukabila, chuki na uchochezi. Sijasikia kiongozi hata mmoja akiongea hapa, akiongea mambo ya viongozi wengine. Mmesikia nyinyi? Sisi ajenda yetu ni mambo ya mwananchi wa kawaida. Wale ukiwauliza ajenda yao wanakuambia ni William Ruto. Ukiwauliza William Ruto nini, wanakuambia one term. Sisi tunawaambia, na sisi Malindi, wakiwaambia William Ruto mnawaambia nini? Ati mnawaambia nini? Hebu nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Na sisi jameni, hatuwaambii two term ili iwe two term peke yake. Tunaambia two term ambaye ni two term ya kuendesha ile kazi ambayo tuliwaahidi, ile kazi ya kuunganisha stima, hiyo ya kuupgrade barabara yenu ya Salagate iwe high volume ama iwe barabara ya Kenha ambayo itabeba magari mazito mazito, kazi ya affordable housing, kazi ya kuhakikisha Weru TVC imepata pesa ya kujengea watoto wetu manyumba. Pia hapa Kilifi, Mama Mnyazi atawaambia kwa budget ya mwaka huu tumeweka shilingi bilioni 2.1 ya kuunganisha wakazi wa Kilifi wapate stima. Kila boma ya mtu mwenye hana stima, watu waunganishwe na stima, wawe sawa na Wakenya wengine kama wale walioko Nairobi, Mombasa na kwingineko. Tuwakaribishe wageni, tusiwakaribishe wengine? Naibu wa rais aingie asiingie? Mnamjua naibu wa rais? Yule profesa, yule wa kuunganisha Wakenya, yule wa maendeleo, yule wa tutam ya barabara, tutam ya kueneza stima, kuunganisha watu na stima. Nimewaambia hapa Malindi constituency peke yake tumewawekea milioni 200 ya kuunganisha boma 2700 waunganishiwe stima wawe kama Wakenya wengine. Kindiki aendelee asiendelee? Kindiki amsaidie rais asimsaidie? Yeah. Amsaidie rais asimsaidie? Si mnamjua Rais William Ruto? Si sasa ako na naibu wa rais ambaye sio mkabila, ambaye sio mtu wa hasira, ambaye sio mtu wa chuki, sio mtu wa uchochezi, ni mtu wa maendeleo, ni mtu wa empowerment, mtu ya kusongesha stima.
Kusongesha barabara ya Salagate, kusongesha affordable housing, kusongesha SHA ili wananchi wapate huduma ya afya. Hayo ndio mambo sisi tunawaambia tukiwa pande timu ya William Ruto na Profesa Kindiki na Mung'aro na Mama Amina. Tuunde Kenya moja ya kuunganisha watu, sio wale wengine ambao mambo yao ni siasa za chuki, siasa za ukabila, siasa za uchochezi na siasa ambazo hazimnufai mkazi wa Kilifi ama hata hapa Malindi. Kweli si kweli? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee. Tumkaribishe naibu wa rais. Tumkaribishe naibu wa rais na gavana wa Mombasa. Anayewasili sasa ni gavana wa Mombasa, Mheshimiwa Abdulswamad Sharif. Mnamjua gavana wa Mombasa? Si ujirani mwema ni mzuri? Alete pesa asilete? Alete za Mombasa asilete? Si Mombasa ndio wako na pesa kidogo kuliko sisi hapa? Watuletee wasituletee? Wainue wamama wa Kilifi wasiwainue? Tuseme ni pale kutoa mama bottom kwenda wapi? Bottom, bottom, bottom. Hebu tumkaribishe gavana wetu wa Mombasa, Mheshimiwa Abdulswamad Sharif. Wakaribie wasikaribie?